Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa SeTVPlus? Mimi ni Ochu the Bite kutoka SeTVPlus. Leo tupo katika shule ya sekondari Shambalai ambapo kunafanyika zoezi na tukio kubwa la kumpongeza rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa tarehe 27. Na leo kama uongozi wa Shambalai Secondary School wameamua kumpongeza rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa zoezi la kupanda miti. Ni yapi yatakayoendelea katika zoezi hili? Ungana nami Ochu the Bite ambaye nitakuletea kila kitakachoendelea katika eneo hili la shule ya sekondari Shambalai. Kama unavyoona nyuma yangu hapo kuna viongozi mbalimbali na pia wapo kwa ajili ya kutekeleza zoezi hili. Ungana nami.
Naam, tunaona scout wako tayari kwa ajili ya kuwachukua viongozi kuelekea eneo la upandaji miti. Tunamwona mkuu wa shule pale, yuko pale, yuko tayari kabisa, shule ya sekondari Shambalai, lakini yupo Harriet Suta ambaye ni afisa tarafa wa wilaya wa kata ya Lushoto mjini. Wote wanaelekea eneo la upandaji miti, eneo maalum kabisa. Kuna afisa elimu kata yuko pale, yuko na afisa elimu kata wa kata ya Lushoto mjini. Wapo walimu mbalimbali, wageni waalikwa mbalimbali kwa ajili ya kuelekea eneo la upandaji miti. Ni siku maalum kabisa hii siku ya leo, siku ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia katika siku yake ya kuzaliwa yupo Mheshimiwa Balozi Mshangama, naye pia anaadhimisha. Kwa hiyo wameona waifanye kwa pamoja kama shughuli ya pamoja. Yes, huyu hapa ni Harriet Suta. Ni kama nilivyomtambulisha mwanzo, ni afisa tarafa wa tarafa ya Lushoto akishiriki vizuri kabisa katika shughuli hii ya upandaji miti. Yes, ni tukio mtazamaji, ni tukio ambalo ni la kihistoria kidogo, kwa sababu unapomwenzi rais wako lazima uonyeshe, unaonyesha nguvu kazi yako kwamba unafanya nini. Lakini yupo Alban Moka ambaye huyu ni mheshimiwa diwani wa kata ya Lushoto, lakini huyu ni yule mzee ambaye nilikwambia ni mzee Balozi Mshangama ambaye anasherehekea naye siku yake ya kuzaliwa tarehe 27, naye ameona aungane na shule mojawapo, shule yake iliyoko karibu na yeye kupanda miti. Kwa hiyo amepewa heshima kubwa, naye apande mti wake pale. Hii miti of course watakuwa wanaisimamia wanafunzi wao wenyewe kuangalia namna ambavyo itakuwa inakuwa na kuihudumia mpaka siku ambayo wanamaliza wanafunzi na miti nao inaelekea, wapiga picha nao hawako mbali. Lakini huyu pia ni kama sikose ni mwenyekiti wa kitongoji cha Dochi, na yeye pia ananyweshea hapo, anapanda mti wake ananyweshea. Hiyo yote ni kuonyesha jinsi gani wanashirikiana na serikali katika kuadhimisha hii siku ya kuzaliwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Ukiangalia kwa mbali yupo huyu hapa ni afisa mtendaji wa kata ya
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Uko poa?
Poa kabisa.
Na ni nini labda mlikifikiria mpaka kuanzisha zoezi hili katika shule kama hii?
Shule ya Shambalai ndio shule kongwe ya wananchi katika wilaya hii ya Lushoto. Tulianzisha mwaka 87 na pia ndio shule kiongozi iliyo na idadi kubwa ya wanafunzi kuliko shule zote za wilaya hii. Ina wanafunzi kama 1350 hivi. Alafu kama unavyoona iko katika eneo la kijani. Na sisi tumesema tuwe mfano wa wilaya, wa shule zote za wilaya hii katika kutunza ukijani wa wilaya ya Lushoto. Na zoezi hili la miti tunafuata maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tukijanishe nchi yetu. Pia tunaunga mkono zoezi ambalo wenzetu wa TBC wanaliendeleza. Kwa tukasema sisi hatuwezi kubaki nyuma. Tuko sambamba na kiongozi wetu, tuko pamoja na wenzetu ambao nao wana mkakati huu wa kuendeleza ukijani katika nchi yetu. Ndio maana ya zoezi hili la leo hapa sekondari ya Shambalai. Kwa bahati tu, na hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, Rais Samia Suluhu Hassan aliyezaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza ni kipenzi cha Watanzania wengi, ni rais mwenye maono makubwa. Mimi namkubali sana, na Watanzania naweza kusema wote wanamkubali sana. Kwa hiyo wenzetu wa TBC walionyesha njia kwamba hivi zawadi gani ambazo zinaweza zikamfaa mama. Tukasema Mojawapo ni upandaji wa miti, ndio maana tunaita miti ya mama. Na mimi kwa mipango tu ya Mwenyezi Mungu nimezaliwa tarehe 27 Januari.
Hongera sana mzee.
Na mama tumezaliwa siku moja tarehe moja. Kwa hiyo siwezi kubaki nyuma.
Na una kipi cha kumwambia rais wetu kwa kuzaliwa na yeye sambamba tarehe moja na mwezi kama mliozaliwa pamoja?
Rais, hongera sana. Umetuletea mapinduzi makubwa katika maendeleo ya maisha ya kawaida ya Mtanzania. Umetuletea heshima kubwa katika nchi yetu, na sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uwezo huo, aendelee kukulinda, aendelee kukupa umri mrefu, uendelee kuitumikia Tanzania yetu, na sisi tuko pamoja na wewe. Hongera sana Rais Samia Suluhu Hassan, hongera sana kwa siku yako ya kuzaliwa, hongera sana kwa kazi kubwa unayoifanyia nchi yetu. Sisi, mimi na Watanzania wenzangu, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuzidishie kila jema ili uendelee kutuongoza.
Naam, asante sana mzee wangu. Tulikuwa na mzee Mshangama, kipenzi cha watu. Mzee, kwanza hongera kwa siku ya kuzaliwa.
Asante.
Na asante sana kwa hiki mlichokifanya kwenye wilaya yetu ya Lushoto. Naamini Mungu awazidishie na
Naam, lakini baada ya zoezi zima la upandaji miti, sasa tunaelekea uwanjani, sehemu ambayo tunaenda kupata burudani. Wapo vijana hapa wa kidato cha 4, wapo wa kidato cha 6, wanaruka debe kama unavyoona, misondo ndani ya nyumba. Twende namna hiyo.
Misondo, umepigaje hapo?